Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi akramana binuri nabiyihi almustafa waja'alana min atba'i khairi khalqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladhi arsalahu rahmatan lil alamin wa hidayatan linnasi ajma'in. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala hadhihi ni'mati al'azima wa nas'aluhu an yarzuquna hubba rasulih wa ittibaa sunnati fa innahu sallallahu alayhi wa sallam kana asdaqa an-nasi lahjatan wa awfahum ahadan wa arhamahum bil khalqi wa ajwadahum bil khairi. Wa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi adada ma dhakarahu dhakirun wa ghafala an dhikrihi alghafilun wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma za ziada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii wakati huu kuwaita ndugu zangu waumini na kuwafahamisha kitu katika mwezi huu. Mwezi huu ni mwezi ambao alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi huu ni mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao ulikuja kunawirishwa imani ya Allah. Ilikuja yani baada ya mitume mengine kuja kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia wakilingania imani ya kumwamini Allah. Lakini alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alizaliwa ndani ya mwezi kama huu wa mfungo sita, alifanya kazi kubwa mno na alipewa jukumu la dunia mzima. Ndugu zangu waumini, leo nataka niwaambie na niwakumbushe faida zinazopatikana katika kumswalia mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata wale wanaopinga wanajua faida za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nataka nitaje faida sita au saba, na niwahimize wale wote ambao kawaida yao kumswalia mtume misikitini, majumbani, na wakiwakusanya watu kwa ajili ya kumswalia mtume, watu wote waliowaita waendelee, kwa sababu kuna faida nyingi. Mimi nitataja tano au sita, Allah kama ataniwezesha. Miongoni mwa faida za kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwanza ni taatu li amri llahi taala, kutii amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Suratul Ahzab aya nambari 56, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ni Allah anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika ya Allah na malaika wake wanamswalia mtume. Namna utakavyoeleweshwa sala ya mtume, lakini ujue Allah ndio wa kwanza kufanya kazi ya kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa lugha waliotufundisha wenye kujua walisema hiki ni kitendo cha mudhari, yusalluna. Kitendo hichi kinafahamisha kuwa muda wote tendo la kumswalia mtume Mwenyezi Mungu analifanya na malaika vile vile.
Allah akatoa amri kwa waumini. Hapa ndipo ninapopataka. Akasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale mlioamini, wote mlioamini, ni amri yenu hii. Ni ipi hiyo? Sallu alaihi, mswalieni yeye. Kwa hivyo kila muumini ajue anayo amri ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini kabla ya kujua hilo atambue awali kwamba Allah ana kazi ya kumswalia mtume wake Muhammadin pamoja na malaika wake. Kwa hivyo kana kwamba muumini anaingizwa katika ibada tukufu, ambayo ibada ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anaifanya na sio kaifanya, anaendelea kuifanya, na malaika wake watukufu wanafanya kazi ya kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo la kwanza katika faida za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu waumini, yoyote anayetaka kufaulu duniani na akhera ajilazimishe kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza. Hata wale wanaopinga kwa sura za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini amri hii inawagusa kwa sababu na wao wanasema ni waumini wa dini ya Kiislamu. Tunawataka waendelee kumswalia Mtume kwa sampuli wanayoiweza na sampuli walioiteua, kwa sababu wengine sisi tunapenda tukuwakusanye watu wakae katika mahala fulani wamswalie Mtume, wataje historia zake, wapeane mawaidha, isome Qur'ani. Hivi ndivyo mapenzi yetu yaliko. Na kama chombo chetu Mafuraha TV ndiyo katika miongoni mwa malengo ya kazi yake kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam popote pale katika eneo lolote. Ndugu zangu waumini, hii ni faida ya kwanza ambayo tunaipata kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika amri aliyotugaia ndani ya Suratul Ahzabi aya nambari 56. Ndugu zangu waumini, faida ya pili, maghfiratu dhunubi wa rafu darajati, kusamehewa dhambi na kunyanyuliwa vyeo. Leo kila mmoja duniani anahitaji cheo. Wako wanaohitaji vyeo vya mitaa, wako wanaohitaji vyeo vya mikoa, wapo wanaohitaji vyeo vya mataifa mbalimbali ili waweze kuhudumia na kuwatetea umma unaowazunguka, jamii inayowazunguka. Dawa kubwa ni kuendelea kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukimswalia Mtume unatengeneza faida ya kusamehewa dhambi na kunyanyuliwa vyeo. Rafu darajat ni vyeo vingi tu vya kidunia na akhera. Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man salla alayya salatan wahida, yoyote atakeni swalia mimi swala moja, sallallahu alaihi biha asharan, atamswalia Mwenyezi Mungu mara 10. Wa hatta anhu biha ashara sayiati, na atamfutia kwa kuwa anamswalia Mtume atamfutia madhambi 10. Wa rafaa lahu biha ashara darajati, na atamnyanyua kwa kuwa anamswalia huyo Mtume atamnyanyua vyeo 10, manake daraja 10. Ndugu zangu waumini, yoyote anataka apande katika vyeo, ndio mwezi huu wa kuzidi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani miezi yote haiwezekani? Hapana, miezi yote ni amri inaendelea, lakini huu ndio mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa. Kwa hiyo ni bora zaidi kukithirisha zaidi, kwa sababu ndio wakati wake, na hata lile tukio tunalikumbuka vizuri. Asikuambie mtu mswalie Mtume kwenye swala tu, la, mswalie kwenye swala, ukiwa nyumbani, ukiwa njiani, ukiwa kwenye mikusanyiko, fanya kazi ya kumswalia Mtume.
Faida nyingi utazipata na Mwenyezi Mungu ndiye atakayekupa, sio mtu yoyote. Niwaambie kitu ndugu zangu, kabla sijaenda kwenye faida ya tatu. Wakati ile mihadhara ya maulidi ikifanyika nikiwa mtoto, baba yangu alikuwa na tabia, akifanya hakika anasoma maulidi, akitia twahara watoto wake, yani itani, anaweka maulidi. Anza kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam nikiwa mdogo, hata miaka sijui. Alivyoweka shughuli ya maulidi, watu wakasoma maulidi pale nyumbani, lakini pia wakataja visa, historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilipata nafasi ya kubarikiwa kuelewa historia ya watoto wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nikapata historia kwamba Bwana Mtume mtoto wake wa kwanza alikuwa ni wa kiume na alikuwa jina lake anaitwa Kasim. Mimi nikaliweka moyoni kwamba nikienda kwenye hitani mimi nitalibadilisha jina niloitwa na wazee wangu kwa mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo nililijua baada ya kuwa maulidi zinafanyika. Kwa hiyo maulidi zina faida kubwa, watoto wanaanza kupenda kumpenda Mtume kabla ya kumpiga wala kumfukuza wala kumlazimisha. Kweli Mungu alivyojalia kupata mimi itani, nikaingia katika nafasi ya kuhiarishwa niteue jina ninalolipenda. Historia yake nilikuwa ninaitwa Juma, nilizaliwa siku ya Ijumaa mchana. Kwa hiyo wazee hawakwenda mbali, wakaniita Juma. Mimi nikawaambia wazee wangu, mlikuwa ninaitwa Juma, lakini sasa hivi niiteni Kasimu. Na mimi ni Kasimu, Juma nimelifuta Kasimu, lakini nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu ndo anajua, lakini na wewe nakuambia mpende Mtume. Faida ya tatu, nuzulu rahmatillahi wa barakati, ni kushuka rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Anaposwaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi panashushwa rehma za Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini faida ya nne, kubulu duai, kukubaliwa dua. Na sisi sote tuna shida zetu, tamaa yetu Mungu atukubalie. Lakini kama tutakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuna desturi ya kumswalia, basi tujue dua zetu zitakuwa zina pini ya kufungwa zisiweze kuenda haraka au zisiende kabisa. Ulama wamesema yustaabu iftitau dua, inasuniwa kuifungua dua, kufungua maombi ya kumwomba Mungu biswalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kuanza kumswalia Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Wa khatmihi biha, na kuhitimisha kuimaliza hiyo dua kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio utaona watu wanasema mwishoni kabisa wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillah. Lengo nini? Liyakuna aqrabu ila alqabuli, ili iwe karibu zaidi na kujibiwa ile dua, uweke saini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kama unaandika barua, basi sunna mwishoni uweke nani? Saini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanzoni uweke jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida ya tano, alqurbu minan nabii yaum alqiyama, ni kukuweka karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama ikiwa unamswalia Mtume. Jamani, faida hizi Waislamu hazihitaji hata kutawaza. Ukitawaza umefanya jema. Tuendelee kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa katika mwezi huu, kwa maana mwezi huu ndio mwezi ambao alizaliwa. Sasa tuwe tunajikumbusha zaidi. Na atakayesema kwa nini anasema hasa, kwa sababu Mtume ndio alitokeza, nuru yake iliwaka katika mwezi kama huu wa mfungo sita. Kwa nini tuzubae sisi Waislamu? Ukiangalia wanaoenda kwenye mipira kuna makombe mbalimbali, lakini kila kombe lina msimu wake.
Watu wanahimizana msimu fulani unakuja kombe la kidunia, kwa nini tusihimizane msimu huu wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faida ya tano, alqurbu minan nabii sallallahu alaihi wasallam yaum alqiyama, ni kuwekwa karibu, kuwa karibu na mtume siku ya Kiyama kwa kazi ya kumswalia mtume. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe karibu sisi na wazazi wetu na mashehe wetu na watu wote waliokuwa wanampenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya amesema nani? Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, aula nnasi bi yauma alqiyamati, mtu bora kwangu mimi siku ya Kiyama, ambaye huyo anakuwa bora, anakuwa yuko na nafasi nzuri kwangu. Aktharuhum alayya salatan, ni yule mwingi wa kuniswalia mimi. Allahumma salli ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimesema chombo chetu hichi Mafuraha TV kinajipanga vizuri kukuletea matukio ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa anaswaliwa, akiwa anatajwa, ikiwa anasifiwa. Haya ndiyo tunayohimiza katika mwezi huu. Jambo la sita, an-najatu min al-bukhli, ni kuokoka, kufaulu, kuepukana na ubakhili. Ubakhili sio wa pesa tu, ubakhili sio wa mali tu. Kuna wakati mtu anaweza akawa bakhili kwa sababu tu amswali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasemaje? Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, yule bakhili ni mtu ambaye nimetajwa kwake nimetajwa halafu asiniswalie. Huyu bakhili kabisa. Ndugu zangu waumini, tuondoe bakhili na usikubali kukushawishi mtu. Narudia, kwa sababu wako watu wengine kwa namna ya ilmu walizopata watakwambia usiniswalie sehemu fulani, usiniswalie kwenye maulidi, usiniswalie wapi. Wewe bwana, wewe mswalie mtume popote. Fanya kazi ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faida zitarudi kwako na sio kwake. Sasa kama kuna mafundisho yatakayokusaidia, unazo dalili, basi nenda, lakini na huko unakokwenda kamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunalolitaka watu wote misikitini, majumbani, sehemu zetu za mikusanyiko, tusiache, tukithirishe, tuendeleze kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa pia tunalihudhurisha tukio la kuchomoza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi Mungu ajalie na atupendezeshe nyoyo zetu wote kwa lugha, kwa nafasi, kwa ilmu tulizopewa, kila mmoja na mtazamo alionao kutoka kwa ulama zake, lakini tufanye kazi hii ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.